Sasa ni jina yako, alafu kitu gani ambayo alifanyika?
Mimi naitwa Cecilia Monroe kutoka hapa Hagadera. Tumekaa hapa siku 4 bila kupata usaidizi yoyote, hatujakula, hatujakunywa. Watoto wetu ndio hawa wanakufa njaa. Sisi hatuna amani. Tumeambiwa hata hapa si Kenya, hapa ni elfu njii, tunafaa kukua tuende huko kwetu, huko Meru. Hata tumechukuliwa kila kona, tumechukuliwa kama maumbo, hatuna amani, hata kukula peke yake ni shinda. Vitu zetu mahali tulikuwa tunakaa huko vimechukuliwa, hata sijui ni milioni mamilioni ngapi, manyumba imevunjwa, manguo zimekwenda, hatuna hata nguo ya kuvaa, hata kubadilisha hakuna, mavitu sanduka kwa nyumba, masufuria, masahani hatuna, hata zenye tunapiga naye, hata hiyo wali unaona kwa uwanja ni ile tunapewa na maaskari kule, wenye wanatusikia, wanaona huruma yetu, wanatupea sufuria. Unga hakuna, zimekwenda kwa manduka. Hata nguo ya kuvaa hakuna, hata mahali tunalala, tunalala na watoto, na mnaona ni watoto wadogo. Na kunanyesha. Sasa tunahitaji msaada kutoka hata kwa Ruto atuokoe na mapresidenti yetu. Tuko hapa watu kama 200, kama 5,000 na tunateseka tu na tuyapata msaada yoyote kutoka hiyo siku 4 tuko hapa mpaka wa leo hii. Hata kukula kukunywa ni shinda. Alafu jana tuliambiwa hapa hatuna uwezo ya kukua, tuko hapa, hapa ni elfu njii, hapa si Kenya. Tuliambiwa tutoke na tuliambiwa tuondoke tuende kwetu. Sasa OCPD alisema jana hatuna uwezo wa kukaa hapa, tutaenda huko kwetu. Sasa tunaomba serikali kubwa kutoka Nairobi ama hata Mombasa, mapresidenti wakuja hapa. Hakuna barabara ya kupita. Jana kuna wenye walikuwa wanataka kuenda nyumbani, wakaambiwa hakuna barabara ya kuenda, wakatuacha pale. Ilifanyika hivi, ilikuja maneno ya kuna kijana alikuja kuibia mwingine vile tulishikia. Hata hawakuacha tusikize mzuri. Kijana ule wakati alikuja kuibia huyo mwingine, akakuja kuchukua vitu yake, wakafichana. Hata sio ati wanasema ni panga, lakini si panga, ni kisu waling'ang'ania ile time ya kung'ang'ania, akandunga ule mwingine akakufa. Sasa after kukufa na watu hata pia wameumizwa, watu wawili wako hata yale maututi huko kanisa. Saa hii hata mmoja amekufa pia wa kwetu. Hao wao ni mmoja, Mkamba amekufa mmoja. Sisi saa hii hatuna amani. Tunaambiwa tulipe ule mwenye amekufa, mwenye wameshika wao Msomali. Na tunaambiwa tulipe milioni 1.5. 1.4 tutatoa wapi? Na hapa tumeharibiwa vitu yetu, mali yote imeenda. Mali yote imeenda, mali tunalala hata kwa mazingira yetu imebomolewa, imekatakatwa, hakuna kuenda huko, wanatungojea na visu na marungu. Tukienda huko hata tunarushwa mawe, tunarushwa na marungu, tunafukuzwa kama masaitani. Sasa hata saa hii hatuna amani. Saa hii ukijaribu kutoka hata pale nje tunafukuzwa. Sasa saa hii tunahitaji msaada, tunahitaji msaada na serikali kuu ikuje, itoke Nairobi ikuje ituokoe hapa kwani juu hata hatuna amani, tutakufa hapa njaa. Serikali mkuu atoke huko.
Kwa majina yangu mi naitwa Raeli Ngina David kutoka Mwingi, mi ni Mkamba. Niko na tatizo moja, tuko watu kama 5,000 tumefukuzwa mablocks. Sisi hatukuwa kwa hii shida, tumekujiwa kwa nyumba na Wasomali, tukakuja tukavurukwa huko, mtu wote anapatwa anaumizwa. Kuna watu hapa wameumizwa na hata wapelekwi hospitali. Sisi tunaomba serikali ya Kenya hivi, hapa tumeambiwa si Kenya. Sisi sasa turudi kwetu. Mwenye anataka kurudi kwao aingie kwa ngari apelekwe mpaka Garissa. Je, nikuulize president wa Kenya, tukirudishwa Garissa nini itatupeleka huko? Tushanyang'anywa mali yetu. Wengi ndio ni Mulyungi na kuuliza, nishakuchagua nikakupea kura yangu. Sasa wewe, sisi kama maskini wa Mungu, mtoto wangu kama huyu analia. Mimi niko hapa nalalia mchanga, tunanyeshewa na mvua. Chakula tunaomba Wasomali ndio wanatusaidia wale marafiki zetu. Maaskari ndio wanatupatia chakula zingine. Sisi kama Wakenya hatuna haki. Sisi ni Wakenya, tuko na haki yetu. Tunaomba tusaidiwe. Mapresident wote wa Kinyarang'ara, wa Meru, wa Kamba wote tusikizwe shida zetu. Sisi kama Wakenya tuko na haki ya kukaa kila mahali. Mwenye ameua kwa mikononi ya serikali. So sisi kama binadamu tunaulizwa nini kama mwenye aliua alipatikana? Sisi tuko na watu watano wetu wameuliwa, wengine wako ICU wanatakana milioni 5 watolewe huko waende theater. Tutatoa wapi hizo milioni 1.5 tunaitishwa?
Hakuna mahali sisi ya kwenda, hatuwezi toka tuende wapi? Ngari tumesemekana tukiingizwa kwa ngari tutauliwa. Hivyo Ndangale Dadaab wote wamesemekana, wengine wamehama huko. Huko imeanza vita tena. Sasa sisi kama Wakenya tutasaidika nini? Wasomali wamejaa Kenya yetu, hatuwafukuzi. Je, sisi mbona sisi wanatufukuza hapa Kenya? Hapa sisi tuko na haki kama Wakenya.
Naitwa Yusufu Murodia, mimi kabila yangu ni Meru, mfanyibiashara wa hapa Hagadera. Juzi kutoka sehemu ya Igembe Kaskazini ambapo mbunge wangu pale ni Taitumu Julius, na nimekaa hapa kwa muda mrefu kama mwanabiashara, gavana wangu kule Meru Kawira Mwangaza. Kwa hivyo sasa vile tulipo hapa sisi, huu mati wote tuko hapa, watu wote non locals tuko hapa na tumeumia sana kutoka hizo siku tatu sababu vita ilitokea kidogo, ikakuwa na rabsha kidogo ya wale vijana walikuwa wanataka kuibia wachuuzi wetu pale. Ikatokea vita. Sasa vile ilitokea vita, sote tuko hapa na sasa hivi vile tuko hapa tuko kama mateka, kwa sababu tumejaribu kuongelesha wale wa Somali, wasee wa Kisomali wenye kijana yao aliuawa. Ni kweli aliuawa, lakini hakuuliwa na hao watu wote. Aliuliwa tu na raia mmoja, na huyo raia mwenye aliua ako katika mikono ya serikali. Sasa sisi kama Wakenya tulipojaribu kuongea na viongozi ama tulipoongea na OCPD, alisema tu ile kitu anaweza saidia sisi ni kututorosha ama atuondoshe hapa, lakini sisi tunashangaa tunaondoka hapa aje? Vitu zetu walitufukuza, wametuumiza, mpaka mimi nimepigwa, nimeumizwa vibaya sana, hata nilikuwa hospitali. Vitu zetu zote walichoma, maduka zetu wakapora, na hii biashara sisi hatuna chochote hapa tulipo. Ni wakati wa mvua, watoto wetu, wanawake tuko na wake zetu, watoto sote tunalala nje, lakini hatujapata msaada wowote kutoka kwa viongozi wetu. Sasa ombi letu ni viongozi wetu wale wa mahali tumetoka na Kenya yote wapate kutusaidia na watu wa hisani njema wapate kutusaidia. Saa hizi vile tuko hapa siku tatu hatujaoga, wengine wetu hatujaoga, hatujakula, watoto wanalia sababu ya chakula, hatujapata msaada wowote wa chakula, hatuna pesa ya kununua kwa sababu walipora kila kitu, sisi hatuna chochote. Sasa tunashangaa hata tukiondoshwa hapa, biashara zetu zimebomolewa, kila kitu hatuna. Sasa tunapelekwa wapi tena? Tunapelekwa nyumbani na nini? Ndio tunashangaa. So tunaomba tu viongozi wetu, sisi tumekuwa wakimbizi wa ndani, na bila tulipo hapa wamesema hatuondoki bila kulipa maslahi ya 1,400,000. Sasa ndio tunashangaa, hatuna biashara, hatuna chochote. Tuko hapa kabila mingi, tuko hapa Wakamba, Wajaluo, Wakikuyu, Wameru, Wakalenjin, sote wa non-locals wote tuko hapa. Sasa tunashangaa hiyo tungepata hiyo pesa ndio, kwa sababu ni mila ya Wasomali kuitisha maslahi hiyo, hatukani, ni kweli, lakini hiyo pesa hatuna biashara, hatuna chochote. Hiyo pesa kwetu tutapata? Hatupati. Sasa ndio tunaomba viongozi wetu, hata kama ni kuhamisha hao watoto wetu na wanawake wapeleke nyumbani na sisi watafute vile watatusaidia.
Tony Ungu. Upande wa majina mimi naitwa Tony Ungu kutoka Igembe North. Kutoka Igembe North. Sisi ni wakaaji hapa, tumekaa hapa karibu miaka 10 tukiwa tunafanya biashara hapa Hagadera Refugee Camp. Na tangu tuanzie biashara hapa hakuna kitu imeitendeka ingine kama hii. Hii maneno ilitendeka juzi. Kulikuwa kijana mmoja wa Oria alikuja kununua vitu kwa kijana wetu kutoka Meru. Wakati alikuja kununua vitu akataka kuiba. Akachukua ile kisu akiwa anataka kukimbia nayo. Wakati alitaka kukimbia nayo, ile kijana akamwambia, mbona unilipi pesa yangu? Wakati alimuuliza mbona unilipi pesa yangu, akakataa kumlipa pesa, wakaanza kung'ang'ania ile kisu. Kijana akaanguka, kuanguka ile kisu kamkata hapa, akaanguka akakufa. Wakati kijana aliona amekufa, akatoroka akaenda kwa polisi, akajipeleka yeye polisi, akaenda akasema mtu ametumeng'ang'ania kisu na amekufa. Polisi wakamweka ndani. Kuanzia hapo Oria walianzia kuleta vita kwa kila mtu ambaye ni mtu wa Kenya, kila wakasema kila nywele ngumu ambaye ako hapa Hagadera, kwa sababu ameua Oria wetu, hata sisi tutamuua. Wakaanza kutandika watoto wa mama, vijana, hata wengine wamelazwa hospitali, wengine wako Jomo Kenyatta huko, saa hii wengine wako hali mahututi. Na hakuna kutoka hiyo wakati hakuna mtu ametushughulikia. Tukienda upande wa serikali wanatuambia katiba inatumika hapa si ya Kenya, hii yako hapa ni refugee. Sisi tunauliza serikali ya Mheshimiwa Ruto, ulituambia sisi ni watu wa bottom up. Sisi wafanyikazi wa kawaida tunaumia. Hakuna usaidizi tunapata kwa serikali yoyote. Sasa tuko hapa ndani ya polisi siku tatu. Tuko na watoto na hakuna maduka inauza vitu huku na hakuna kitu polisi wako nazo kutupea ya kukula. Mheshimiwa Ruto, tunakuuliza baba, polisi tulikuchagua ili utusaidie. Sisi kama watu wa chini, Watu ambao wako chini tunaangamizwa na watu wa ria, wanasema sisi hatupasi kufanya kazi hapa Kenya. Sikeli kweli tunauliza mheshimiwa, hapa ni Kenya? Kwani hapa si Kenya kweli? Na tunatumika na serikali, tuko chini ya uongozi wako mheshimiwa. Na tumeingia hapa kwa polisi saa hii, watoto hawajakula, mvua inanyesha, tunanyeshewa na wametuahidi hii. Tumenjana, tumekutana na wazee, mzee mmoja anaitwa mzee Suleimani, mwingine anaitwa mzee Keara, wale ambao wanaongoza hii uwanja hii, wale wanaongoza hii market. Tuliketi nao, wakati tuliketi tukachanga ile pesa, tukasema wacha tuwaambie pole kwa ajili huyo kijana alikufa, kwa sababu wakati tulipeleka ile pole zetu walikataa, wakatuambia wanahitaji pesa 1.4 million. Sisi watu wa ndani, mheshimiwa kweli mkubwa Ruto, tutatoa hiyo pesa wapi? Sisi ni watu wa kuchanga, kuuza vitu ya kumi kumi, tunauza kitu ndogo ndogo, tunapata mia yetu ya kukula. Tumefungiwa hapa na vitu yetu walichoma yote. Ile kila chochote tulikuwa nacho, hata kitu ya kulalia, nguo za ndani, hata ya nguo ndani hakuna. Hata nguo tunaomba sasa hizi zile tunavalia, mimi niliomba jirani yangu hapo, yangu yote imechomwa, mali yangu yote imechomwa, kila kitu yote imechomwa, na watoto wote wameumia, hata wengine wako hospitali. Na tumeongea na viongozi wetu huko, mheshimiwa wangu ule anaitwa Ntwetumu, mimi nimeongea naye siku tatu na hakuna matokeo tunaona. Kawira Mwangaza sijui amelalia nini huko, tumemchagua sisi watu wake tunaumia. Tumeongea na hii county Garissa County enyewe hakuna usaidizi tunapata. Kwani sisi hatuna haki hapa Kenya? Sisi ni binadamu kama wengine. Kwani refugee ndio pekee ambao wanashughulikiwa kama wanashughulikiwa na UN? Sisi wa Kenya kwani hatuna haki? Tunauliza kweli.
Dismas Araka, au Mr. Dismas Araka Misati, the principal at Hikma Secondary School. The situation started on Friday, whereby we have the conflict between the locals and the non-locals. And now when it started, they started fighting because there was a certain boy from a Somali community who wanted to steal from one of the itinerant traders. And therefore, when they had the conflict, accidentally, he killed the other. But now it caused the problems all over, whereby the business community affected, even the teachers are here in the compound, the police station. They are suffering, they have nothing to eat, they have nowhere to sleep, and it has affected greatly on the children and the women and all over people who are here in the village. We are just praying for peace to prevail in the country, and we are just praying for the government to assist people who are here from different regions to be assisted to get their rights and freedoms. These people, they just went to different houses, they destroyed the properties, and even they killed some of the traders who were on the way. Now, nobody's moving from the police station because of safety. We are here in the police station, no food. Some schools are providing food to their teachers, others are not providing. We are just praying for peace and also in any ways which teachers and all people who are in this region to be assisted to go back to their homes and get their rights as required. Thank you.
My name is called Mr. Ochieng Kevin Arnold. I am the principal of Al-Isra High School. I want to thank you, the media, for coming to this place. Indeed, each and everyone here is affected. I don't want to repeat what has been said by those who spoke before me. Each and every person here is adversely affected. The business community are affected because right now they can't operate their businesses because of the incident which occurred on Friday. There is that security threat because the Somalis are threatening Kenyans that they don't want them in this place. They want them to, they are on a revenge mission because one of their sons was murdered by a Kenyan guy. So they are on a revenge mission, and that is why Kenyans chose to seek refuge at this police station. So since that time, we have been here. Even we teachers are adversely affected because we cannot teach our children simply because of that security threat. Tomorrow schools will be operating, but you realize that most teachers in this region are Kenyans. So meaning even the management of the school Are going to be affected, bearing in mind that KCPE is going to take place after 2 weeks. So we are humbly requesting the government, the national government and the county government, to take a rapid action by either arbitrating the locals and the non-locals, mediating them so that peace can prevail for the normal operations to take place, the business community to continue with working, and also teachers, we teachers also to continue with our normal services as we prepare learners for the KCPE and KCSE. Secondly to that, I would also request the area MP, Honorable Yakub Farah, to come to this place and intervene. It is these people who voted for him. Actually, most of us here voted in this constituency, and we voted for him. So we also want him to come and assess the situation and bring normalcy in this place. We are requesting the Honorable Nadhif, His Excellency Nathif Jama, the governor for this county, also to respond, to come here so that he can assess the situation and at least mediate the two so that normalcy and normal operations can proceed. We are also requesting our government from the national government, that is the William Ruto's government, that may their leadership also take action by ensuring that peace prevails so that normal operation can take place. Because we are displaced, teachers, business community here, we are displaced. There is no operation going on. There is no work going on. People are sleeping hungry. We are waking up hungry. So that is how the situation is on ground. And I believe if a rapid action is taken by our leaders, things will turn to the normals. Thank you. Yes, sir.
Kitu ya kwanza ningependa kukusalimia. Kitu ya pili, ningeshukuru nyinyi sana kwa kufika hapa. Kwa majina naitwa Alexander Mbiti Mzango. Mimi ndio chairman wa watu wote wa Down Country katika hii area. Na hii kitu ambayo tuko nayo saa hii imetupata kutoka juzi tarehe 4 mwendo wa saa 7 ya mchana. Ndio hii kifo ambayo hii kijana inafanya tuteseke ilitokea. Na ni kitu ambayo ilitokea kwa ghafla. Hatukuwa tuko aware kama ni kitu inaweza kutokea. Maanake kutokea kwake ilikuwa inahusu kijana mwenyewe mwenye aliuawa alikuwa mwizi. Na baada ya kuchukua kisu na mwenyewe kukiona ile kung'ang'ania ile kisu, ndio baadaye hiyo kisu ikatokana na kifo yake. Sasa ile kitu ilitokea baadaye, ilitokea kitu ya kulipisha kisasi. Tukiwa kwa makazi yetu, tukiwa kwa manyumba zetu, hao watu walitu attempt. Na kwa mara moja serikali ikakuja ikatuokoa. Ikituokoa tulikuwa tunadhani itatuokoa na vile vile walinde mali yetu. Lakini kwa bahati mbaya ikawa ametuokoa, ametuleta station, na ikiwa mali yetu hakuna chochote ambayo walilinda. Hao watu waliingia wakachukua, kama ni nduku walikuwa nayo walichukua yote. Kama ni nyumba yako ya kulala wamechukua kila kitu yote. Kama ni mahindi wamechukua, vitambulisho yote wao wamechukua. Sasa saa hii tunakaa hapa, hata tuko zaidi ya vile watu wanaweza kuita refugee. Baada ya hiyo, baada ya kuja station, ikifika mwendo wa saa 11 wasee walikuja wale wa area hii. Kuna wasee wanaitwa Rocos ambao ni watu wa down country, na vile vile kuna wasee wanaitwa wa refugee wale wanasimamia hii refugee. Tulikuja tukakaa chini nao tukijua ya kwamba sisi tunafuata ile sheria ya Kenya. Lakini badala ya kufuata sheria ya Kenya, hatujui tulifuata sheria gani. Maanake tuliambiwa tutafuata kulingana na katiba ya refugee camp vile anasema. Baada ya hiyo sasa tulikaa chini na wasee, nikaita wasee wangu kama chairman kwa upande wa Meru, kwa upande wa Kamba, tukaenda tukapatana na hiyo wasee, tukakaa chini nao. Wakati tulikaa chini nao, walituambia kitu ya kwanza ile inatakikana. Kifo ikitokea kwa mtu yao ikiwa mwingine, one, wanahitaji ngamia 100 ya miaka 2 ama miaka 2 na nusu. Tukauliza hii na hii ngamia bei yake inakuwa ngapi? Ikawa inakuwa 45,000 ama 50,000. Hiyo kiwango ikawa inakuja kama 4.5 million. Tukamwambia sisi hiyo kiwango hatuwezi tukafikia, na kwa sababu waongo tulikuwa nao, tukaona waje tuwasiliane tuone inaweza kuwa namna gani. Tulinegotiate. Wakatuambia sasa ile mwisho tunaweza kulipa hiyo damu ni milioni 1.
Sasa wakatuambia tungali, kwa sababu hii mtu alikufa akiwa kwa kazi ya mwenye walikuwa wanang'ang'ana naye, ni lazima tusimamie mazishi. Na mazishi hiyo yanasimamiwa na 400,000 ama 400,000. Sasa wakawa wanahitaji 1.4 million. Sasa tukawaambia wacheni tupikapika masimu, tusaidiwe na watu wetu, kitambo ifike asubuhi, ifike saa 2 tutaona vile itakuwa. Tulilala hatukupata msaada, tukaamka asubuhi ikifika saa 2 wasee walikuja hapa. Baada ya kuja hapa tulikaa chini nao, tukawa masaa hiyo hata hatuna shilingi moja. Wakatuambia kwanza wataenda kwa kaburi, wakitoka kaburi saa 8 tutakuja kupatana. Niliingia kwa hii watu wote, tukagawa vitabu tatu ndio tuone vile tunaweza kurokota pesa. Na tulijaribu tukarokota 65,000, 85,000. Tukaona hii pesa labda tukiwapatia hata wanaweza kuturuhusu tutoke nje. Maanake saa hii mtu ako vile saa hii yako. Huna nguo, huna chochote, huna pesa kwa mfuko yako, huna ID kwa mfuko yako, huna chochote, na mali ya kazi huna. At least uweze kutoka nje, mtu akuitege barua shilingi 5 ama ya shilingi 10, at least uweze kupata pesa ya kukula. Baada ya kuomba hiyo 85, tukaenda tukakaa na wazee, walituambia ile kitu wanahitaji kama tuko na 400,000, hiyo ni ile kitu wanaweza kukubali, lakini kama hatuna tutakaa hapa mpaka hiyo pesa tupate. Tunaelewana? Sasa baada ya hiyo tukawaambia sasa hatuna namna nyingine. Wakatuambia sasa tukitoka nje hakuna security nje na wangetangaza amani. Kwa hivyo ni lazima tukae wapi? Ni lazima tukae hapa. Sasa tuko hapa, hatuna chakula, hatuna nguo, vitu yetu yote imechukuliwa.
Vitambulisho wameiba.
Uwezo ukaingia kwa nyumba. Hata ningeomba zile residents ambazo sisi tunakaa hapa karibu na station hapa, mungeenda tu muone ile nini ambao wamefanya. Hivyo tunaomba msamaha, tunaomba msaada kwa national government, kwa county government ambazo mahali sisi tumetoka, kama pande ya Meru, kama pande ya Ukambani, kama hapa tu mahali tuko Kalenjin, manake hapa tumepatana tabaka tofauti. Unaona? Sasa hapa tumechanganyikana kabila zote. Ile kitu imetushinda ni kitu moja. Hii kitendo mwenye alifanya hii kitendo saa hii ako seli. Dakika hiyo amekuja wewe mwenyewe akaingia katika seli. Na sasa tunalazimishwa hii kitu tuilipe tukiwa hatuna chochote. Kwa hivyo tunaomba serikali, maanake ile pesa inatakikana ndio ikuwe na amani ni 1.4 million. Tunaomba serikali ya national government kupita kwa Ruto. Tunaomba serikali ya kupita kwa gavana zetu wote, tafadhali sana watulipie hii ndio tuweze kuwa na amani.